Alhamdulillah. Tumeshamaliza koromeo. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana. Ikiwa mtu hanipati basi inabidi utoke tena uingie, au angalia mtandao wako, network unayotumia. Na hii Google ni nzuri zaidi ya Zoom, maana Zoom ndo haikuruhusu hata kufungua link ukawa umemuona mwalimu. Zoom ikiwa tu mtandao ni dhaifu, unaishia huko huko nje, inabaki tu ina search, haikuambia hata mwalimu anazungumza nini pale. Ila alhamdulillah Google huenda hata sauti tunasikilizana na baadaye recording ukapitia. Okay, bismillahir rahmanir rahim. Jana tulimalizia herufi za kooni na tukasema ni herufi hizi za mwisho kha na ghain ni herufi nzito, zina sifa ya heavy letters. Inamaanisha kuna muda unaweza ndio ukawa umetamka katika makhraji yake, lakini haujaitamka kifasaha. Ukatamka ghain, ukatamka kha, ndiyo katika makhraji yake, lakini bado ina deni na wewe kwa ajili ya sifa hii moja ambayo insha Allah leo tutakwenda kuiangalia pamoja hapa katika kitabu, na insha Allah ikibidi tutaingia katika maelezo mengine mapana zaidi. Tuwe pamoja hapa. Kama una kitabu umeprint, kifungue, utaweza ukaweka baadhi ya sehemu alama nadhani. Tutafanya marejeo kuanzia hapa. Sehemu ya mwisho kabisa ya mbali, sijui ya mwisho ya ndani kabisa katika koromeo zinatoka herufi mbili. Okay? Sehemu ya mbali kabisa katika ya ndani kabisa katika koromeo zinatoka sehemu mbili, zinatoka herufi mbili. Sorry, tulisema tunatumia nini? Tulisema tunatumia eneo, nasahau. Sehemu tulisema ndo sehemu ya mwisho katika koromeo. Koromeo tulisema tunatumia nini hapa? Vile vitu vitano: lipsi, ulimi, kinywa, koromeo na sauti ya puani. Viungo viungo. So katika kiungo cha koromeo, eneo la koromeo sehemu ya mwisho zinatoka herufi mbili ambayo ni hamza na ha. Wale atakayekuwa anakumbuka Kiswahili fasaha unaweza kaniandikia hapo. Eneo la koromeo nadhani katika sehemu ya mwisho zinatoka herufi mbili, hamza na ha. And then katika hiyo hiyo koromeo sehemu ya katikati yeah. Okay. Sehemu ya katikati zinatoka tena herufi mbili, ain na ha, middle part of the tongue, of the throat, sorry. Ain na ha zinatoka tena herufi mbili. Sehemu ya mwisho ambayo tumeisoma jana ni sehemu ya mwanzo, ya karibu, sehemu ya karibu katika koromeo hii, sorry, eneo la karibu katika koromeo hii zinatoka subhanallah. Eneo la koromeo sehemu ya karibu kabisa hapa inatoka herufi mbili, ghain na kha. So hii ghain na kha ina sifa yake tena ingine maalum, sifa. Okay, sifa ya hicho kitu. Okay, sifa ya hicho kitu. Okay, hii ni sana tuseme mwalimu anaishi Kinondoni pale, mimi ndo utanikuta pale maeneo yangu hayo, lakini sifa anapenda kuvaa kilemba. Hii ni tayari nini? Ni sifa yangu.
Sifa ni hii tabia yangu mimi hapa. Eneo langu ni Kinondoni. So eneo ni makhraj, sifa ndo hii ambayo tunaenda kuiangalia, sifa ya herufi ghain na kha, ili uzitamke kifasaha. Sio hizi tu, zipo herufi zenye sifa hizo. Okay. Hii yote tulishaifanya. Anasema note, fahamu, when ha, ikiwa ha inatamkwa basi koromeo linakuwa wazi. Aha, ah, ah. Tulishafanya mazoezi hii na tukasema when hamza ikiwa inatamkwa koromeo linajifunga. A, a, yu'minu, yu'minu. Okay, tamke hamza na sukuni, utaona yu inajibana pale, lakini ha tulishaiona. Na hapa ameandika mfumo wa michoro kielewesha. Ha, ha ni hizi hapa mwanzoni, ha upande wa kulia. Haya ni maumbo ya ha katika Quran. Sometimes utakuta umbo hili, utaikuta imekaa mviringo au utaikuta hivi. Sana sana hili la mwanzo linaandikwa, mfano ni zoom kubwa. Hii ya mwanzo inaandikwa katikati. Okay, unaweza ukalikuta katikati umbo kama hili. Hili sana sana linakuwa mwisho na hili linakuwa mwisho. Ha, sorry, kwenye hamza pia hivyo hivyo. Hamza na ha hizi ndo zinatoka sehemu moja, sehemu ya ndani. Hamza kuna muda hamza inaandikwa juu ya wau, kuna muda inaandikwa juu ya ya. Labda pia nikueleza ni kwa nini. Kwa nini hamza inaandikwa juu ya wau? Hii somo linaitwa imla. Imla ni aina za uandishi. Ikiwa hamza nyuma yake kuna dhamma, nyuma kuna dhamma na yenyewe inakuwa na sauti ya dhamma au sukun, basi inaandikwa juu ya wau. So hili ni somo lingine, ila hili ni swali ambalo nimekueleza hapa. Mfano yu'minu, alladhina yu'minuna billah. Tafuta zote yu'minuna, utakuta hiyo hamza imeandikwa juu ya wau. Lakini hiyo ni tofauti kwa ya. Ya ikiwa na kasra, hamza ikiwa na dhamma na nyuma yake kuna sauti ya dhamma inaandikwa juu ya wau. Ya yenyewe ikiwa na kasra na nyuma yake au mbele yake kuna sauti ya kasra inaandikwa chini, inaandikwa sorry, kwenye umbo la ya. So hii mara nyingi inakuwepo sana. Mfano wa malaikati, wa malai. Okay. Pale nyuma kuna madda, mbele kuna herufi ya hamza ina kasra, so unakuta imeandikwa i, inakuwa chini. Ikiwa na sauti ya kasra, nyuma yake pia kuna sauti ambayo haieleweki, huenda ni madda au ni kasra, basi hamza inawekwa chini, inawekwa kwenye umbo la ya. Au unaweza ukaikuta ipo kwenye umbo la alif, ndaga inakuwa kwenye umbo la alif. Hili ni somo lingine, lakini just kama faida tu tunapeana hapa. Somo hili mtu anakaa darasani miezi 6 analisoma hili imla, uandishi tu linaitwa imla. Nadhani tumesomaga mashuleni huko uandishi. Hamza inaandikwa juu ya alif ikiwa na sauti ya fatha na nyuma yake kuna fatha au mbele yake. Okay, kwa sababu zinaendana. Tukitamka dhamma, dhamma unaifikiria nini? Wau. Wau, dhamma inafutwa na wau. Kasra inafutwa na ya. Okay, so hivyo hivyo hamza ikiwa na kasra nyuma yake kuna kasra inaandikwa chini ya ya au juu ya ya. Okay. Ha pia zina shape zake ni hizi, ain mambo yake ni haya, kha hizi ni za katikati, ko la katikati. Hii mstari ya mwisho ni ko la karibu, ghain na kha. Okay, so tuingie katika darsa letu la hapa. Anasema note, fahamu herufi kha na ghain zinatokana na herufi nzito zinaitwa tafkhim. Tafkhim meaning they are heavy, yani inamaanisha ni herufi nzito. Herufi nzito katika utamkaji wake zinakuwa na tofauti kidogo. Asema Lesson ya tafkhim na tarqiq itaelezewa baadaye kidogo, it means ipo kwenye kitabu kingine, itaelezewa baadaye vizuri insha Allah tukija kuikuta. Kwa wale ambao hawajaisoma ni kitabu cha mbele, utakuja kuifahamu vizuri. Nasema lesson hii ya tafkhim na tarqiq itaelezewa vizuri katika kitabu hicho, lakini hapa amekuwekea kwa ufupisho zaidi na mimi nitakusomea hapa. Tuanze na tafkhim. Tafkhim ni nini? Tukisema tu tafkhim, nasema tafkhim neno la English hilo, maana yake ni kufanya sauti ya herufi iwe nzito. Unaitamka herufi kwa uzito, hiyo inatosha kabisa. Huko ameongezea kwa au kwa unene, lakini nene na mzito ni kitu hicho hicho. Okay, so inatamkwa herufi kwa uzito au kwa unene. Wapi tuko? Labda nikufafanulie vizuri. Anasema kwa ufafanuzi wake, afwan, hapa tusi afwan, I wish nikuelezee kwa ufupi zaidi ili uweze kuzielewa. Tukiacha maneno mengi ya English hapa yatatutoa relini, wakati somo letu sisi ni makhraj. Nashare na wewe mfumo wa picha hapa ambao utakuwa mwepesi kueleweka and then tufanyie mazoezi. Hii itarahisisha wewe kuelewa, nadhani ni mbinu nyingine hii. Tukiacha maelezo tutafafanua insha Allah. Tuangalie hii picha hapa, tukiongelea herufi nzito katika Qur'an. Herufi nzito katika Qur'an zipo saba. Herufi nzito katika Qur'an zipo saba. Miongoni mwazo ndio hiyo kha na ghain ambazo tumezisoma kule. Jaribu kuconnect hapa. Okay. Yeah. Herufi saba hizo ni kha, sad, dad, ghain, ta, qaf na dha. Tumetimia? Yeah, hizi ndo herufi nzito katika Qur'an. Hizi herufi nzito zinasomwa na lafudhi tofauti na herufi zingine. Okay? Herufi hizi saba. Mfano neno hili hapa, kha na qaf ni heavy letters. Ya katikati hii ina maana haipo kundi hilo, itakuwa ni light letters, ni herufi nyepesi. That's why imeandikwa hapa L. So utamkwaji wake hapa, hii inatamkwa khalaqa, khalaqa, na wala haitoki khalaqa, usio kaiathiri lam, kwamba kha tu na qaf ndo zinakuwa nzito, lakini lam inabaki kuwa nyepesi. Khalaqa kwa ufupisho zaidi, ili tupate nafasi ya kuziendelea. Hizi ni herufi saba nimeziandika hapa. Hizi herufi saba unaweza ukaziwekea kisauti cha kwa neno moja, zinaitwa khassu, dhaghtu, qadhu. Ukitaka kuzihifadhi haraka, hii ni sentensi ya kuhifadhi haraka. Khassu, dhaghtu, qadhu. Khassu ina maana herufi zote ninazotaja hapo. Khassu, dhaghtu, qadhu. Niandike tena hapa. Oh. Khassu, dhaghtu, qadhu ina maana kuna kha, oh, swad iko hapa, khassu, kama vile vile ulivyokuwa umeziandika, kama uliziandika mwanzo kwa mfumo huo huo tuziwekee irabu. Khassu, dhaghtu, dhaghtu, qadhu. Hili ni neno ambalo limebeba herufi nzito zote. Qa, sad, dad, ghain, ta, qaf and dha. Ili muda mwingine ukutana nayo kwenye Qur'an unafikiria tu ile neno khasu, dhaghtu, qadhu ni moja herufi hizi. Yeah, okay. Kha iko hapo. Kha la qa. Okay. Haya. So hizi herufi ukitaka kuzitamka kwa ufasaha zina kanuni, sio hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ina maana sio tu mara moja kholoko, hapana, bali unapozikuta basi ili isiathiri herufi ya mbele yake Itamke kwanza herufi ambayo ni moja kama anza kwanza na herufi laini. Mfano hiyo khalaqa, herufi mbili hapo ndo nzito, lakini moja tu ndo nyepesi, lam. So itamke kwanza hiyo la ili isiathiriwe. La, la, la imetoka vizuri, isitoke la, iwe tu nyepesi. La, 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 tutakuja kusoma inapotokea insha Allah, lakini ni nyepesi, sifa yake ni nyepesi. Ukitoa hizo herufi saba zinazobaki zote ni nyepesi. Huyu tunatamka huwa alladhi khala, khala, khala. It means tayari ulishaitamka la peke yake, usiathiri kaja kutoka khala, no. Khala. Ukishaweza hapo, then unatafuta na qo. Qo isitoke qa, no. Qo, qo. Khalaqa. Huwa alladhi khalaqa lakum. Huwa alladhi khalaqa lakum. Huwa alladhi khalaqa lakum. So hata ukisoma, just try kusoma hicho kipengele tu hapo. Huwa alladhi khalaqa lakum, khalaqa, khalaqa, sio kholoqo, isitoke lam nzito, kha nzito, wala sio khalaqa, khalaqa, khalaqa sio nzito, umetamka hapa, sio khalaqa, kha, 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 unaitoa huku lakini inakuwa nzito. Nataka nishare na wewe hapa baadhi ya maelezo yaliyopo kwenye kitabu. Sasa tuendelee kule baada ya kumaliza hapa kwa ufupisho zaidi, ili tuendelee somo la herufi nzito. Nadhani leo tusome tu hili ili kwa yule ambaye alikuwa hajafahamu hichi basi akijifunze, na kesho insha Allah tutaendelea na makharij. Nitakusomea maelekezo hayo, lakini tayari tumeshafanyia mazoezi. Alhamdulillah. Okay. Maelezo yake kwa ufupisho. Ukitaka kuitamka herufi hiyo, kipengele cha ukitaka kuitamka herufi hiyo kwa ufasaha, hiyo khalaqa. Okay. Ukitaka kuitamka kwa ufasaha herufi hiyo, kuna kanuni yake. Anasema kuinua sehemu ya nyuma ya ulimi. Kwanza sehemu ya nyuma ya ulimi. Kwa nini ni herufi nzito? Wakati unatamka the back part of the tongue, hii sehemu ya nyuma ya ulimi inapanda juu katika ile sehemu nyepesi kwenye kinywa. Okay? Inapanda juu katika ile sehemu nyepesi katika kinywa. Ho, ho ina maana imetoka, haijatoka ha. Tunaziita herufi nzito kwa sababu unapozitamka ulimi wake unapanda juu. Hichi ni kinywa changu, hichi ni kinywa, huu ndo ulimi wangu chini huu. Kwa nini herufi nzito inapanda nyuma? Ho ina maana sehemu ya nyuma inapanda juu. Au sod, so, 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 ulimi wa swad, swad, swad unapanda juu ulimi wake. Wepesi wake ni sin. Sa, sa umerelax, sa ni hivi, lakini so, so ina maana tayari umepanda ulimi juu. Ghain, ghain, gha inapanda juu kufata sehemu ile nyepesi katika koromeo. Au dad, ba, ba ni ulimi ambao wa nyuma unapanda kwenda juu. Ta hivyo hivyo, japo haigusi kabisa hii sehemu laini, lakini unapanda ulimi wako, unaona unapanda juu. So, dad, ta, qaf, dha, hizi zote zina nyepesi yake. Kha, ha, ukiwa umerelax. So, so nyepesi, sa, ba, ba, ukirelax utatamka da. Da ina maana ulimi wa mbele tu umekuja huku, da, da, umepanda juu, lakini wa nyuma sio ba tena. Okay. Ghain, gha. Okay. Qa, ta ni ta. Qaf, qaf. You see? Sidhani kama nyepesi yake hii. Dha, zal, dha. Sasa inatoka dha.
So hizi zinaitwa herufi nzito katika usomaji wa Qur'an, zinakuwa tofauti na zina level hizi herufi. Kuna ambazo zinakuwa nzito zaidi tofauti na zingine, nazo ni hizi herufi nne hapa, hizi mpaka hapa kwenye dha. Hizi herufi ni nzito zaidi ya zingine. Ukitamka ta, dad, sad, dha, hizi zinatakiwa zitoke nzito zaidi ya qaf, ghain na kha. Kwa nini? Kwa sababu hizi ulimi wake wa mbele unapanda na wa nyuma unapanda, ina maana inatengeneza shape kama kibakuli hivi. Hii herufi ta, wa nyuma umepanda na wa mbele umepanda, tofauti na qaf. Qaf ni ulimi tu wa nyuma unapanda, wa mbele ume relax, ni wa nyuma tu umesogea. Qaf, ghain, kha ni ulimi wa nyuma. So tofauti na hizi ukizitamka kwa uzito ta, dad, sad, dha, zenyewe zinakuwa heavy zaidi. Hiyo itanyoosha usomaji wako. Hapa ameziandika tatu, lakini na hii dha ni moja ya sifa ya ulimi kupanda juu, dha. So na imani utakuwa umeelewa kwa ufupi sana lesson hii ya herufi nzito katika Qur'an ambayo tumeisoma kwa leo. Ni sifa ya herufi. Insha Allah itakuja kuelezewa vizuri zaidi na kwa upana zaidi pale ambapo tutakuja kuisoma katika kitabu cha tajwid. Alhamdulillah, bado inaendelea hapa. Haya, sio tu kwamba hizo tu ndo nzito. Okay? Nitatuma zoezi la watu kusoma hiyo aya tuliyoplay pale, huwa alladhi khalaqa. Sio tu kwamba hizo ndo zito, ila kuna herufi zinakuwa nzito kwa sababu, okay? Kwa muda, kuna muda inakuwa nzito, kuna muda haiwi nzito. Mojawapo ni alif madda, naielezea hapa, herufi ambazo baadhi ya muda zinakuwa nzito. Alif madda, alif madda inakuwaje nzito? Anasema alif madda inakuwa nzito ni nyepesi ikiwa inavutwa na zile herufi nzito, na alif madda inatoka na sauti nzito. Kha, ba, sio ba, kha, no. Ikitamka kha nzito, na kwa kuwa kha ni herufi nzito, ukiwa unaivuta tu basi na ile itoke nzito, kha. Okay. The lam, lam katika jina tukufu la Allah, lam katika, so hapa ameelezea kwa ufupisho, lakini ni darsa refu sana ambalo vizuri zaidi limeelezewa huko mbele, ila tunaligusia hapa. Lam katika jina tukufu la Allah pia lina kanuni zake za utamkwaji. Kuna muda inakuwa nzito, kuna muda inakuwa jepesi. So haya insha Allah tuyaweke pending, tuyaweke pending kwa sababu hayajaelezewa sana hapa. Kwa ufupi, jina tukufu la Allah likiwa ikiwa kuna nyuma yake kuna fatha au dhamma linakuwa zito. Allahu, ikiwa tu unaanza kulitamka lenyewe pia linakuwa zito, lakini ikiwa nyuma yake kuna fatha jina pia linakuwa zito. Qul huwa Allahu, qul huwa Allahu ahad. Allahu, ukianza kulitamka pia lenyewe linakuwa zito. Ukisema qul huwa, ina maana wa ina fatha, mbele kuna Allahu, inakuwa nzito, lakini linakuwa jepesi ikiwa nyuma kuna kasra. A'udhu billahi, a'udhu billahi, wala sio a'udhu billahi. Kwa nini? Nyuma kuna kasra. A'udhu bi, bi ba kasra bi, so billahi. Hii ni sifa tena ambayo inshallah itaelezewa, tutakutana nayo Allah akipenda katika kozi za mbeleni, ila hapa tunazigusia, hajaweka maelezo marefu zaidi. That's why ameacha hivi insha Allah. Okay, and then ya tatu ni ra. Ra yenyewe sasa ina ra inachanganya sana, lakini ra kwa ufupi, ra ikiwa na fatha inakuwa nzito, na ikiwa herufi ya nyuma yake na fatha au dhamma pia ni nzito. Ikiwa na kasra inakuwa nyepesi. Ni kama jina tukufu la Allah tulivyosema, ikiwa nyuma kuna fatha dhamma, jina tukufu la Allah linakuwa zito. Ikiwa nyuma kuna kasra, jina linakuwa jepesi. Kwa ra hivyo hivyo, lakini ra pia unaanza kuiangalia yenyewe kama yenyewe, sio tu herufi ya nyuma. Ra unaanza kwenye yenyewe kama yenyewe. Ra ina fatha nzito, qul a'udhu bi rabbin nas, sio qul a'udhu bi rabbin nas, hapana. Okay, Ikiwa na kasra nyepesi, min sharri, ri, you see ri, wala sio min sharri. Min sharri hiyo ni nzito. Min sharri, min sharri, min sharri alwaswasi. You see, inakuwa nyepesi ikiwa na kasra. Ri nzito, ra, ra. Okay. Arrahmanir Rahim, hivyo. Hii ni sifa ya herufi ya muda. That's why imeitwa sifa ya muda. Okay, insha Allah. So tuchukue hii na nadhani tutakuja kuifanyia mazoezi vizuri Allah akipenda, pale tutakapokuja kukutana nayo. Haijawekwa mifano yake, lakini darsa maalum ambayo tumechukua leo ni hizi herufi nzito. Zenyewe sio za muda kama hizo tulizosoma ra, jina tukufu la Allah, hizo ni za muda. Hizi ni popote pale, Sheikh. Tafadhali sana, ukizikuta kwenye Qur'an zisome nzito, hata kama tumezisoma makhraji yake ni hapo pale pale inapotoka makhraj, iweke iwe na hiyo herufi nzito. Dakika ngapi hapa? Dakika 36. Naweza nikawaruhusu hapa ikiwa kuna mwenye swali akauliza, muda ambao nataka ni share hapa aya kwa ajili ya kujaribu kuisoma ikiwa nzito. Vipi ra ikiwa na sukun? Hapo inakuwa kanuni yake sasa, ndio that's why akasema ina vipengele vingi. Ra ikiwa na sukun, unaangalia herufi ya nyuma yake. Herufi ya nyuma yake ikiwa na fatha dhamma, ra inakuwa nzito. Herufi ya nyuma yake ina kasra, ra inakuwa nyepesi. Okay? Lakini bado kuna kanuni nyingine nyingi sana za herufi ra zipo katikati, hatujazimaliza. Hiyo ni kwa ufupisho tu ili isije ikawa hichi tulichosoma pia kikasahaulika kutokana na kwamba tumesoma mengi. Muhimu zihifadhike herufi nzito. Allah anasema katika aya ambayo tumeijaribu hapa sana, huwa alladhi, wait, huwa alladhi khalaqa, you see, huwa alladhi khalaqa lakum. Hizi ndio aya za kufanyia mazoezi, aya ambayo haujaizoea kwenye mdomo wako. Ifike mahali kwamba wewe ukifungua Qur'an unafanya tu unaisoma page hiyo mpaka mwisho, mazoezi yako ya siku. Train your muscles. Huwa alladhi khalaqa lakum. Aya nyingine nitakayotuma tuifanyie mazoezi ni hii. Tumesema ra ikiwa na fatha, ra ikiwa na fatha inakuwa nzito. Neno hili linatamkwa dhahara, dhahara. Ifahamike, sio kila herufi inayotoka kwenye koo ni nzito. Sio kaninoti vibaya kwamba oh ni huku. Sijaongelea herufi inayotoka kwenye koo, Sheikh. Ha sio herufi nzito. Okay? Dhahara ina sauti tu ya bezi kutofautisha na ha, lakini hatujasema hiyo ndio herufi nzito. Sio kaniambia hamza ni herufi nzito kisa inatoka huku, au ain ni herufi nzito. No, herufi nzito ni tofauti kundi lake kabisa. Khasu, dhaghtu, qadhu. So hapa tutasema dhahara, dhahara na ghafara. Usije ukasema ghafara au dhahara. No. Usije ukaiathiri hii herufi hapa ya blue. Hii itamke kwanza yenyewe ha, ukiwa unashindwa kuunganisha itamke kwanza hiyo nyepesi tu ha, ha itoke kabisa nyepesi tu, ukasema ha, no. Ha, ha. Then chukua na herufi ya nyuma yake dha, dha, ha, dha, ha, dha, ha, ra. Ra ni nzito. Nyepesi ingekuwa dhahara. Dhahara hiyo ni nyepesi, ambacho sio hivyo. Dhahara, na ndio tumezoea hivyo. Naam, brother Fahmi, nimeona mkono wako juu, unaweza ukazungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi akhi.
Ustazi, mimi maswali yangu ni kidogo tu kwenye mada ya jana hii gha, leo ukikuwa unafanulia kidogo unasema gha peke yake ndio iko na vibration. Sasa unajua ra pia ni nzito, lakini naona kidogo kama kuna vibration pia, ama ni hiyo gha tu ndio iko vibration kwenye Qur'an nzima?
Oh, swali zuri. Jana tulikuwa tumeongelea ghain kwamba ni herufi ambayo ikipita hapa ina vibration. Sio tu ghain peke yake. Okay? Tulikuwa tunaongelea tofauti ya kha na ghain bas.
Lakini sio kwamba gha tu na ghain ukipita hapa ina vibration, hapana. Ziko nyingi sana herufi zenye vibration. Az, ukitamka tu za wenyewe unaisikia ni vibration. Ad, dal, ad ni vibration. Okay? Na ziko ambazo hazina vibration. Ta, at, at. Kitu gani kinatofautisha ta na dal? Zote zinatoka kwenye ta, ta, ulimi umeenda juu, dal, da, da, ni nini? It means nayo ni vibration. At, at, at hamna. Hamna vibration. Lakini ad unaihisi kabisa, oh, kwa kitu nimeshika hapa. Okay? Zipo nyingi. Ila darasa jana tulikuwa tunaelezea tu ni tofauti ya hizo mbili. Bas, ghain na kha tofauti yake ni nini? Vibration. Ila r ndio vibration ipo. Hatujaongelea herufi hizo bado, hata hatujazikuta. Inshallah tukizikuta pia tutazielezea. Tofauti ya dha na dad katika namna ya ulimi inakaaje mwalimu? Inshallah tutaikuta. Dad bado hatujaikuta kabisa. Dha bado hatujaikuta. Inshallah tutaikuta na tutaona hapa muundo wake wa dad, na ndo tunaanza inshallah kesho. Nadhani kesho tunaanza kusoma al-lisan, herufi zinazotoka kwenye ulimi, ikiwa miongoni mwazo ni hizo hapo dad na dha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumemaliza leo, ni tupo katika wiki ya pili alhamdulillah, siku ya pili pia katika wiki insha Allah. Allah akipenda kesho tutakuja kuendelea na kozi yetu katika eneo lingine la ulimi. Tutaangalia sasa ni sehemu gani tunaizungumzia hapa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. Ma'as salam. Insha Allah one day see you in Jannah.
Inshallah.